Tayari ni weekend akiwa amesalia masaa machache tu tangu iweze kupigwa ile dabi ya Dar es Salaam, dabi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwa siku ya Jumamosi. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Simba Sport Club wataikaribisha Yanga katika dabi ya Dar es Salaam itakayopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa utakwenda kusikia taarifa kuhusiana na hilo, lakini kubwa ni jeshi la polisi ambalo hii leo limetoa tamko.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo watu wenye tabia ya kuharibu miundombinu ya uwanja huo baada ya matokeo yoyote.
Utakwenda kusikia kile alichokiandika Bernard Morrison ambacho kimetafsiriwa huenda kinahusiana na watani wa jadi, yani nazungumzia Yanga. Lakini pia tunazo taarifa kwa klabu ya Yanga yenyewe ambao pia kupitia kocha wao nao leo amezungumza na waandishi wa habari.
Être humble, respectueux vers l'adversaire, mais en même temps confiant.
Anasema kwanza dabi haichezwi kocha kwa kocha, bali inachezwa Simba na Yanga.
Précision.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami kuanzia muda huu mpaka pale nitapokwenda kuhitimika. Lakini kubwa zaidi, usisahau kucomment hapo chini katika sehemu ya comment, tujadiliane kwa pamoja kwa kile ambacho umekisikia kutokana na taarifa ambazo nimekuletea hapa. Sasa moja kwa moja tuanze na taarifa zetu ambazo tulizokuwa nazo hii leo, ambapo hii leo kubwa zaidi ni kuelekea katika mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi kwa mafahali hao wawili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kukutana katika mtanange huo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hii leo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nabi hii leo amezungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mtanange huo wa kukata na shoka kabisa, niweze kusema hivyo, ambao utawakutanisha mafahali hao wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ikumbukwe kwamba katika mtanange uliopita uliowakutanisha watani hao wa jadi, klabu ya Yanga yenyewe ilichomoka na ushindi katika mtanange ambao uliowakutanisha walipokuwa wanagombea ngao ya jamii au ngao ya hisani, mtanange uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini hii leo kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga Nabi anasemaje?
Sans virus extérieur, que ce soit médiatique ou de la part d'autres virus qui peuvent nuire ou augmenter la pression ou nous déconcentrer sur ce match.
Maandalizi yako mazuri, so ina maana wamekaa sehemu moja waka concentrate kwa maandalizi ya mechi hii, kujitahidi kuwa kitu kimoja kwa sababu ya mechi ya kesho, kuepuka pia masuala ya mitandao ya kijamii ambao pia inaweka pressure kuhusu mechi kama na hiyo. So wamechukua hiyo swala ya pressure ya media, sijui ma social networks, wakaiweka pembeni, wakaconcentrate kwanza kwa mchezo wa kesho ambao ni mchezo muhimu sana na ni mchezo ambao ni mkubwa, na pia kwa kuheshimu mpinzani ambaye watacheza naye kesho. Elle dit psychologiquement comment est la préparation, de voir que c'est un grand match et puis c'est un derby, le derby reste toujours derby. Simba est bon, Yanga est aussi bon. Simba a été, il vient de la qualification des Coupes d'Afrique et il a gagné son match, son dernier match. Et vous aussi, vous avez gagné le dernier match.
On n'a pas gagné Simba, on a perdu.
Vous avez gagné aussi le dernier match contre Mbeya Kwanza. C'est-à-dire que toutes les deux équipes sont fortes. Alors, comment vous préparez les joueurs psychologiquement? Parce qu'il y aura du monde là-bas et ça sera un match très compliqué.
It's a tough game, very tough game. Vous savez, un grand derby comme celui de demain, c'est un derby qui exige une préparation spéciale. J'ai l'impression qu'actuellement, nous sommes dans une situation différente par rapport aux autres et garder les pieds sur terre et donner le meilleur de soi-même. C'est sur ce base qu'on a axé notre préparation psychologique.
Kisaikolojia ameandaa wachezaji. Kwanza dabi ni ngumu, Na ni kubwa pia, hata kama kuna baadhi ya ambao wanaweza wakawapa Yanga chance ya kuwa bora, lakini sio ndo mpira ulivyo. Timu zote mbili ni bora. Kwa kuwa katika maandalizi, saikolojia alivyoandaa wachezaji ni kuwaweka, kuwapa morali, kufata plan ya mechi, kujua nini ambacho wanachotaka kwenda kukifanya na kufata kanuni na maelekezo ya mwalimu wanavyoelekeza huko mazoezini, sababu sio tu kuwaelekeza ubaoni ndio inatosha, lakini hata ile kuwaweka uwanjani pale, kuwaelekeza hapo uwanjani ni kwa sababu ya kuwaandaa na mechi kama na hiyo. Mechi ya dabi ni 50 kwa 50. Hakuna ambaye ana 100%, wote ni 50 kwa 50. Ndio maana yoyote anaweza akashinda na yoyote anaweza akafungwa, sababu ni dabi. Isipokuwa anavyoandaa wachezaji kisaikolojia kwa kuwaambia kumheshimu mpinzani na kwa kujituma ndani ya dakika 90, kila mtu aoneshe kile ambacho anacho. So kila mtu aoneshe uwezo wake ambao anao uwanjani. Ndio jibu ambao
Lorsque tout le monde nous ont présenté comme des perdants d'avance, et raison de plus pour ne pas croire à toutes ces suppositions et être humble, respectueux vers l'adversaire, mais en même temps confiant.
anasema kwanza dabi haichezwi kocha kwa kocha, bali inachezwa Simba na Yanga. Sio kocha Pablo ama kocha Nabi ndio ambao watakaocheza. Ni Simba, timu ya Simba na timu ya Yanga ndio ambao itakaocheza. Hapo hapo anachukua advantage kumkaribisha kocha wa Simba Pablo nchini Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri ambao watu wanaopenda mpira, wapenzi wa mpira, na mpira ni mchezo wa furaha kwa watu wote. Ila kama jibu ambao anaweza akakujibu kwa maandalizi ambao wamejiandaa, sio kwa sababu ya timu fulani ambayo iliyopita, hapana, ni kwa sababu ya timu ambayo iliyopo. Wanajua Simba itacheza vipi, mfumo wao utakuwa vipi na aina gani ya wachezaji ambao wanaweza kutumia. So kutokana na maandalizi yale, na wao pia wamejiandaa kutokana na hicho, kujua sisi tutatumia mbinu gani na tutatumia wachezaji gani na aina gani ya mfumo ambao tutakaocheza nayo.
Zote ni tambo kuelekea katika mtanange huo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mafahari wawili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba na Yanga, wakikutana katika uwanja huo kwa ajili ya kugombea ile heshima, niweze kusema hivyo, ya utani. Manake timu hizi zinapokutana kuna kuwepo na utani ule wa jadi. Sasa nani atacheka na nani atalia ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini ukiachana mbali na hilo kuhusiana na makocha, kocha mkuu wa klabu ya Simba leo pia alikuwa anazungumza na application maalum kabisa ya klabu hiyo ya Simba. Nazungumzia Simba App, ambapo Pablo Franco amesema kwamba itakuwa ni mechi ngumu, lazima tukubali hilo. Tunaenda kupambana kwa ajili ya mashabiki wetu na kupata alama tatu za mchezo. Wakimnukuu kocha Pablo Franco alipokuwa anazungumza na application ya Simba Sport Club, ambapo leo walikuwa na mahojiano naye maalum. Na twende kwanza tukawasikie jeshi la polisi wanasemaje kabla ya kumsikiliza Bernard Morrison naye amesemaje kuelekea katika mtanange huo, watu wakinukuu baadhi ya misomo yake katika mitandao ya kijamii. Lakini kwanza tukawasikie jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa jeshi la polisi, nazungumzia Jumanne Muliro, kuelekea mtanange huo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua kuwa tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo Dar es Salaam kutakuwa na mchezo mkubwa, mchezo wa watani wa jadi wa soka kati ya Simba na Yanga zote za Dar es Salaam. Mchezo huu hukusanya watu mbalimbali wenye hulka tofauti. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba swala la amani na utulivu katika uwanja huo linakuwa katika kiwango cha hali ya juu.
Halitaruhusu au kuvumilia mtu au kikundi chochote cha timu yoyote kuwa sehemu ya chanzo cha vurugu au kuvunjika kwa amani katika eneo hilo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo watu wenye tabia ya kuharibu miundombinu ya uwanja huo baada ya matokeo yoyote kwamba watachukuliwa hatua kali na za haraka za kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitaruhusu mtu yoyote asiyehusika na masuala ya kiusalama katika uwanja huo kuingia na silaha ya aina yoyote. Silaha ni pamoja na silaha za moto kama bastola, panga, visu au mawe. Ikibainika, mtu huyo hataruhusiwa kuingia. Jeshi linawatakia mchezo mzuri, mashabiki wote wakae kwa utulivu na wakubaliane na matokeo yoyote yatakayotokana na mchezo huo.
Ni kamanda maalum wa kanda ya Dar es Salaam Jumanne Muliro akizungumza ile na waandishi wa habari juu ya kile ambacho ametoa tahadhari kwa wale ambao wanataka kufanya labda vitendo vya ajabu kuelekea katika mtanange huo, basi waache mara moja. Lakini kama nilivyokuambia, nitakuja kutaarifu juu ya kile ambacho amekiandika Bernard Morrison, mchezaji huyu wa klabu ya Simba ambaye hapo zamani alikuwa anakitumikia klabu ya Yanga, sasa anakwenda kukutana na watani hao wa jadi katika dabi hiyo ya Dar es Salaam. Na katika ukurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison ameweka picha akiwa na Hussein Shabalala wakiwa kwa pamoja, na Bernard Morrison akiwa anaangalia pembeni hivi, niweze kusema hivyo, huku akiwa amenyoosha kidole juu kama kuna mtu anamwambia hivi au kama kuna mtu anamuonesha hivi. Sasa katika sehemu ya kuandika ujumbe ameandika kwamba otea ni nani ninayemwambia, akiweka na hashtag ya Kariakoo Derby. Kwa hiyo watu mbalimbali wakija katika comment wakicomment juu kile alichokiandika Bernard Morrison, na watu mbalimbali wakiandika kuhusiana na kiungo huyo fundi kabisa, niweze kusema hivyo. Ni tambo hizo kuelekea katika mtanange wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kati ya timu ya Simba na timu ya Yanga kuelekea katika mtanange huo wa watani wa jadi utakaokutanisha mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanazungumzia Simba wakipambana na watani wao wa jadi Dar es Salaam Yanga Africa. Unazungumziaje juu ya kile ambacho umekisikia? Usisahau kucomment hapo chini katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kujadiliana na kuniachia kile ambacho unakiona kama maoni yako kuhusiana na mtanange huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.